This is a BMTV.
Tafadhali take wazi sawa.
Ana wewe Juma nani kakuvalisha?
Ya, mimi nimejivalisha mwenyewe tu, nimeagiza mzigo kutoka UK. So nikaamua kuvaa.
Irene, katika filamu ya Bei Kali wewe umecheza kama nani? Mashabiki wanataka kujua.
Queen. Mimi ndo queen wa movie. Yaani mimi ndo nimeibeba movie. Uliza tena.
Swali gani hiyo? Mbona kitaki?
Okay, changamoto gani labda ulikutana nazo wakati unafanya filamu ya Bei Kali kwa upande wako?
Changamoto za kawaida tu za location kama zilivyo changamoto nyingine. Hamna changamoto yoyote sana ambayo zaidi tumefanya movie kiupendo na kifuraha, as if kama tunarudi shoot.
Okay, kuna sini moja niliona mmeshoot mkiwa kijijini. Mimi kwa kweli niliipenda sana. Je, ni magumu gani ambayo ulikutana nayo wakati unaicheza ile filamu pale kijijini?
Yaani katika sehemu ambayo nilienjoy katika ile movie basi ni sini za kule kijijini. Kwa sababu unajua kuna life fulani ambayo tunaimiss tukiwa huku mjini. Kwa hiyo nilipokuwa kule nilikuwa na yani naona kuna vitu natamani niendelee kukaa, hata tulipomaliza natamani niendelee kukaa. Kwa hiyo nilienjoy sana kuliko sehemu yoyote.
Okay, filamu kama unavyojua soko limeyumba. Wewe unadhani movie ya Bei Kali inakuja kurudisha soko na kukamata, na ikiwa kwamba mmecheza wasanii wakubwa humo ndani?
Yaani nahitaji hata maswali. Nijibu. Yaani imemaliza.
Sababu hata promotion yenyewe imepokelewa, yeah.
Imemaliza. Ina kila kitu, yani inajitosheleza.
Unaambia okay, nini unaambia nini mashabiki kuhusiana na movie ya Bei Kali?
Nisiongee sana. Kwanza tunawapenda, tunawajali, ndio maana tunawaletea movie kama Bei Kali ambayo ina kila kitu ambacho walikuwa wanatamani kukiona, mabadiliko yote yamo kwenye hiyo.
Inarudisha heshima ya Bongo Movie. Yeah, heshima ilipotea Bongo Movie, Bei Kali
Yaani imesharudisha.
kabla ya kurudi ndani. Okay, asante kwa
Na wewe Guma, sasa ulisema kwamba utakuja na rafiki yako ambaye ni Gabo. Vipi Gabo unamwacha wapi wewe?
Inatosha.
This is a BMTV.